A youth lobby group has condemned what it terms as calculated attempts to oust National Government Affirmative Action Fund Chief Executive Officer Roy Sasaka from office. The youths dismissed allegations that Sasaka was wasted 1 billion shillings as malicious and politically motivated, saying the claims are meant to discredit his leadership. They have urged politicians linked to the matter to allow the Ethics and Anti-Corruption Commission to conduct investigations without interference, warning against politicizing the probe. The group has further vowed to stand by Sasaka until the EACC concludes its investigations and determines the outcome of the allegations.
Na sisi kama vijana hatutokubali kijana mwenzetu kuweza kutuhumiwa, kudanganyiwa kwamba ameiba pesa. Sisi tunataka tuwaambie wale ambao wanaleta siasa za chuki, my friend. Tumewaonea namba 18, my friend. Hatutawaachia nafasi muanze kunyanyasa vijana wenzetu.
Roy hawezi tolewa na sisi kama vijana tutakubali. Kama ni EACC wafuatilie, njia itumiwe ya haki, ukabila hatuwezi kubali iletwe ipiganishe vijana.
Wakati wa uoga hii Kenya uliisha. Sisi kama vijana tumewapima, tumewachuja na tunawangoja. 2027 is the defining moment for the young people of this country. Nataka mtuambie nyinyi ambao mnapiga huyo Roy Sasaka vita, vijana ngapi wa Baluhya ni ma CEO katika serikali ya William Samoei Ruto?